Endelea kunifuatilia na kunisikiliza. Watu wengi wameokoka, lakini ninajua wengine wanajikuta wanafanya tendo la ndoa usiku. Unapofanya tendo la ndoa usiku, jua unafanya na majini, na jini ni kama mnyama. Lakini mwingine anafanya hivyo, anatamani hiyo hali aweze kuishinda, lakini anajikuta imeshindikana. Nataka nikwambie mwana wa Mungu, majini huwa yana nguvu kubwa na yana nguvu kali. Ndio maana kuna baadhi ya watu wameokoka, majini yamewakamata, yameshikilia, wanaomba kila siku lakini hayatoki. Je, unapenda ufanye nini ili au majini aweze kutoka, ili aweze kukuachia? Njia ya kwanza, jambo la kufanya la kwanza, wambo na vita namna hiyo. Njia ya kwanza, lazima ufunge na kuomba kwa muda mrefu, ikiwezekana hata kwa mwaka. Lakini njia ya pili ni utakatifu, kuacha dhambi. Njia ya tatu ni kujitoa mwili wako kwa Yesu Kristo kama dhabihu endelevu na uishi maisha matakatifu. Najua ukiwa na njia nyingine ni kuoa, kuwa na mke. Lakini unapokuwa na mke uwe mtakatifu, usitende dhambi, ushike amri zote za Mungu. Ukiyashika yote niliyoyasema, ukasoma neno la Mungu kwa bidii, ukaona muda mrefu wa kumtafuta Mungu, ukaona maombi ya muda mrefu, na Mungu atakusaidia, utakuwa na nguvu ya kushinda majini. Lakini pia nataka niseme majini huwa hayakati tamaa. Ndio maana mara nyingi huwa hata yanafuatilia watumishi wa Mungu. Unakuta mtumishi wa Mungu anafuatiliwa. Kwa hiyo unakuta hayakatagi tamaa. Kwa hiyo hata wewe ambaye unataka kuyashinda, haitaki upate nafasi ya kumwacha Mungu. Inabidi uwe ni mtu wa maombi, una maombi ya muda mrefu, usome neno kwa muda mrefu, uwe una imani, na Mungu atakupa nguvu ya kushinda hizo hali zinazokutesa, zinazokusumbua. Baada ya kusema hayo, kama una maswali unaweza kunitafuta kwa namba yangu ya simu, nami nitakujibu. Kwa majina naitwa Mchungaji Paulo Wilson. Mungu wa mbinguni akubariki wewe unanisikia.